Uzae, enda uzae. Vijana, nawaomba tafadhali, tusiendelee kufuata mafisi ambayo hawafai. Haya mafisi wamekula Kenya, wamekula JKIA, wamekula KETRACO. Mpaka saa hii tumesikia kuwa ya kwamba wanataka kuuza country bus waende naye. Mimi nawaambia ukweli, mahali unaona hii samaki kubwa ya ODM ikiingia mahali, utafukuza bibi yako my friend, utafukuza bibi yako. Hii samaki kaa mbali nayo, inakosanishanga bibi na mwanaume, inakuja inakosanisha mpaka na watoto. Si unaona saa hii ati wako pale saa hii wanataka eti wanaleta impeachment ya Wetangula, ati Wetangula aende wapi? Aende kuwa CJ. Mimi nataka kuambia wale watu wale wanapanga ati mahakama sasa ikuwe puppet ya William Ruto. Mimi nataka kuambia mtoe Wetangula, we don't care, but don't dare to touch our judiciary. That is the only arm sisi kama wananchi tuko nayo na imani. Lakini Ruto, Raila Odinga na hayo vitu zote, kwendeni huko, sisi hatuwataki, na lazima tuungane na kila mwananchi achukue kura. Adui yetu ni William Ruto na Raila Odinga. Mimi nasema hapa William Ruto, Raila Odinga, hao ndio adui wa hii nchi, na lazima tusimame imara. Hao watu watatumaliza kama wananchi, na nimewaambia Raila Odinga, William Ruto, the enemy of this country, the enemy of young people, the enemy of people who are not getting employment. Raila Odinga, ukianguka AU, tafuta Mama Ida, enda Siaya. William Ruto, ukianguka kura, kwenda huko mahali umetoka, sijui wapi Sugoi. Asanteni sana.
Haya, itakuwa hivyo, ngoja. Itakuwa hivi. Hiyo kitu imefika. Wanatuchezea rough game ni kama Gennaro Gattuso. Game ya against Man U to it finally. Hiyo kitu wanachezea Rigathi Gachagua ni mbaya sana. Hati mtu anasema hati so long as Ruto ako pale mpaka 2032 ya matako yako. I'm sorry Mr. Speaker. Lakini masaa hii tunaangalia maisha ya Wakenya bwana. Angalia maisha ya mama yako. Kama mama yako ako na 50 years nyumbani na uwezi kumtumia hata 200. Hiyo 200 ukipata unaangalia utakula aje. Na mama alikubeba kwa tumbo 9 months, huwezi kutumia ka kitu. Bado uko hapa, pesa zote hao watu wamechukua wameenda nayo. Hati mtu anasema Adani iko sawa, ichukue hapo. Hawakuchukua maoni ya wananchi. Sijakataa, wangechukua maoni ya wananchi ndiye tujue huyu Adani ukikuja Kenya tutakuwa aje. Tungepea Adani rules and regulation ya Kenya as a country, tungemwambia Adani aje, Adani wewe ukikuja Kenya wafanyikazi 70% natoka hapa Kenya ama 90, hakuna kutoka na Wahindi huko.
Ama 90.
Mtu Muhindi ajui hata kusoma, yeye ndiye clerk. Wewe uko hapa na umesoma. Muhindi ajui hata kuangalia kompyuta. Wewe unafundisha Muhindi kompyuta na unalipwa 20,000, Muhindi anakula 150.
Hawa.
We Mkenya, so long as ukichelewa tu hata kidogo unafukuzwa kazi. Muhindi anakuja saa 3:30 na yeye anafanya mpaka saa 9 anarudi. We huoni hiyo? Bado unasema Adani ni sawa. Adani sawa wapi? Na bado ni Wahindi ni wale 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 tu. Kwanza Wajaluo wanasemanga Wahindi ni sawa. Wahindi wanachukia Wajaluo, mtu ako na ndevu kwanza sana.
Songa songa.
Mbaya sana. Mimi nafanya kwa Wahindi. Mimi nafanya tu juu kucha ngumu. Namwambia wewe ukinifukuza wewe pia maandamano naweka kwa kampuni. Mimi pia nakasia tu hapo. Juu kwanza I'm a Kenyan citizen by all means. By birth, registration na kila kitu. Nilizaliwa mpaka nikikufa hapa nitazikwa Migori bado within Kenya. Ukweli ama si kweli? Na Muhindi akikufa anachomwa anapelekwa huko India. Unasema huyu mtu akuje. Bado tunarudi for the second colonies. Hakuna colonies mbaya kama ya Wahindi. Hadi mtu anasema Adani akuje. Wewe uko na 26 years unataka Adani akuje. Na Adani ata rule for 30 years. 30 plus 30 uko nayo 60. Wewe siku gani utapata hadi mtu alikuwa anasema yeye aendangi airport. Uendangi airport sahau. Na wewe ndio tunataka upate kazi airport.
Rigathi Gachagua endi.
Summarize.
Rigathi Gachagua, you must be tried to be innocent until proved in the court of law.
Thank you.
Guilty.
Summarize.
Bwana.